What's good Tanzania, mambo vipi? Au sio? It's me Viper again. Kama kawaida yangu, pindi ambapo unaponiona ujue nakuwa na vitu muhimu, tunakuwa tuna zile tips muhimu, au sio, kuhusu mazoezi, ushauri kuhusu vyakula na mambo mengineyo kem kem kuhusu maisha, au sio? Leo tulikuwa na kitu kimoja, nataka nikupe mazoezi matatu, nataka nikueleze mazoezi matatu ambayo unaweza ukayafanya popote ambapo wewe ulipo. Inawezekana umefikia sehemu ya kazi, inawezekana uko nyumbani, lakini ni mazoezi matatu with a zero equipment. Ina maana mazoezi hayo utayafanya bila kifaa chochote. Can you imagine? Haya yote unayapata ndani ya kwetu hapa ambapo tulipo. Hakikisha hayo mazoezi matatu unayafanya vizuri sana, na katika hayo mazoezi matatu lazima tuhusianishe zoezi moja ambalo tutalifanya kama body warm up session, yani zoezi la kupasha mwili kujiandaa na hayo mazoezi matatu. Yes, tumesema tunafanya mazoezi matatu na zoezi letu la kwanza ni elbow to the knee touch. Kwenye zoezi la elbow to the knee touch tunazingatia zaidi posture yako, jinsi ambavyo utakaa, jinsi ambavyo unaweza connect lower body pamoja na upper body. Make sure unakaa kwenye posture ambayo ni nzuri na make sure unatengeneza nguvu, una supply nguvu kwenye sehemu zote, na maana lower pamoja na upper, kwa sababu zikiwa connected ndipo ambapo unaweza kufanya vizuri zaidi. And let's go, tunaenda 5 reps. Okay, 3 2 1. Kiwiko pamoja na goti, unakuja hapa then unanyoosha elbow to the knee, then your toes, vidole vyako. Kwa hiyo hiyo ni seti yetu ya mwisho, sawa. Kwa yule mtu ambaye ame advance, unaweza ukapiga seti tatu mpaka seti nne, ukafanya reps 8 au reps 10, inategemea na energy ambayo unayo. Hilo ni zoezi la kwanza kati ya mazoezi matatu ambayo tunaenda kuyafanya ndani ya VFITTZ pamoja na Viper Line, au sio? Twende kwenye zoezi letu la pili. Ni simple, si complicate, hautumii kifaa chochote, au sio? Ni wewe pamoja na mati yako au kapeti yako nyumbani. Let's do this. Zoezi la pili tumesema tutafanya plank. Ni zoezi zuri kabisa kwa sababu plank ni zoezi ambalo lina target tumbo vizuri. Kwenye tumbo kumbuka kumegawanyika sehemu almost kama tatu mpaka nne. Kuna watu wana nyama za pembeni, love handlers hizi hapa. Kuna watu wana tummy hii ya chini, tumbo gumu kabisa ambao huwaga tunaita ugonjwa wa taifa, tummy ya chini. Bila kusahau kuna wale wenye kitambi tu kikubwa, yani hii abdominal layer ya juu yani ni kubwa na imelegea. Kwa maana hiyo plank itakusaidia kukaza hizi nyama, bila kusahau plank inakusaidia kustretch hizi muscles za kiuno. Plank pia inakusaidia kuleta connection kati ya lower body pamoja na upper body, kwa sababu pia inahusianisha na kiuno kwa pamoja. And make sure unazingatia sana pindi ambapo unailifanya ile zoezi, posture yako, jinsi utakavyokaa, your position ina matter zaidi. And let's do this. Twende tukaone jinsi ambavyo tunaweza tukafanya. Angalia jinsi ambavyo ninakaa huu mkao, this posture, jinsi ambavyo nimenyooka, miguu inatakiwa inyooke kabisa, and make sure una supply energy kote mwili mzima, you have to be strong na kuinuka juu kidogo sana hapa, then na kuangalia mbele. Kwa hiyo plank it depend na wewe unaweza kusustain kwa dakika ngapi, unaweza kuvumilia kwa dakika ngapi, au sio? Unaweza ukaanza mdogo mdogo kwa kutumia sekunde 30 ukawa unajipa challenge. Kama una advance zaidi unaweza kwenda sekunde 40 mpaka dakika moja. Kama ukitulia kabisa na kila siku ukalifanya plank kwa seti mbili au tatu au mpaka nne, unafanya dakika moja unapumzika, labda unafanya sekunde 30 unakuja down, unapumzika kidogo sekunde kadhaa, then you get back tena kwenye seti ya pili. Umeona jinsi ambavyo unakaa na utulivu, ndivyo ambapo unaweza ukatarget kabisa, au sio, hilo tumbo lako na ukawa fresh zaidi. Hii ni seti ya pili tumepiga, then you go down. Sawa, twende tukamalizie seti ya tatu kwenye plank ili tuende kuingia kwenye zoezi lingine la tatu. Angalia posture yako hapa.
Sawa, twende kwenye zoezi la tatu ambalo tutaenda kulifanya katika mazoezi ambayo tumeyapanga kwa siku ya leo. Kumbuka haya yote tunayapata ndani ya VFITTZ, au sio? Bila kusahau Viperline. Na gym ambayo tunatumia hapa ni kabisa inaitwa NASA Fitness Center. Fika kwa wale wakazi wa Madale, Mivumoni, hii gym mtakuwa mnaifahamu kwa sababu ni gym ambayo ina kila kitu. Twende kwenye zoezi la tatu kabisa, kwa maana tunakupa mazoezi matatu, au sio, muhimu ambao unahitaji ya tumbo bila kifaa chochote. Twende kwenye mountain climb. Okay. Mountain climb hutaki kuinuka sana hivi. Kwa hiyo posture inatakiwa ije kuwa kawaida. Ina maana pindi ambapo utakuwa unafanya, ina maana utakuwa una target lower tummy, tumbo la chini, na ndio engo kubwa sana sana hiyo tummy ya chini. Let's do this. Twende. Tunafanya tano, reps tano, alafu na kuonyesha kwa mtu ambaye ame advance anaweza kaongeza nini kwenye hilo zoezi la mountain climb. Kwa yule ambaye ni mtu wa kawaida na ana uzito ambao kidogo umeenda, atatumia hivi hapa plane, na maana ataenda this is one side one. Hakikisha goti lako linakuja usawa kwenye kiwiko chako cha mkono, elbow kwenye knee, knee kwenye elbow zinaendana sawa. Let's do this. This is one, we back one, and make sure unajipush mbele kidogo. Sababu ya kujipush zaidi ni kuweza kupata relief kwenye mgongo na hata kupumua pia. Unaweza ukawa unapumua vizuri pindi ambapo unajipush. And let's do this. Woo! Okay. Kwa yule ambaye ndo anaanza anaweza akafanya hivyo, ila kwa yule ambaye anahitaji challenge zaidi, si ndio? Kwa yule ambaye ame advanced, ina maana anaweza akakunja kabisa elbow zake then akaenda plane, na anachofanya ni ku intercross, ana cross 1 1, jo 2 2, unaweza ukatoa nje 3, you come back here 3 4 4, yes, 5 5, keep going, 6 6 7 7, jo 8 8, changanya 9 9, moja ya mwisho 10 10, one more, 1, out. Hey. Mazoezi mangapi? Mazoezi matatu ambayo tulikuwa tunayafanya bila kifaa chochote. Yes, tunapeana tips muhimu ili tuweze kufikia kwenye ile miili ambayo sisi tunaitaka. Zoezi la kwanza tumesema tumefanya ni knee to the elbow touch. Zoezi la pili lilikuwa ni plank na zoezi la tatu lilikuwa ni mountain climb. Usiondoke sehemu yoyote, au sio? Jiandae, kaa vizuri ili uweze kujua pia siku inayofuata tuna zoezi gani au wiki inayofuata tuna zoezi gani. Haya yote unayapata ndani ya VFITTZ pamoja na Viperline. Usisahau kwa yule ambaye mwenye uhitaji wa vifaa, follow page yetu ya VFIT, tutaweza kupata vifaa vyote kuhusu mazoezi haya nyumbani pamoja na gym. Bila kusahau kwa wale ambao wanapenda tips muhimu pamoja na training na mambo kama haya, follow kwenye page yetu ya training ya Viperline. Pia hizi page zetu zipo kwenye upande wa Facebook, to follow pia uweze kupata vitu vingi kuhusu training pamoja na mazoezi ikiwemo mipangilio ya vyakula. See you next time guys. Don't get it twisted baby.